Na wanane waliokamatwa mtaani Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu wakisherehekea jana usiku. Inasemekana 18 hao ni wakati ya umri wa miaka 16 na 18 waliokuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mmoja wao wakinywa pombe. Mkuu wa polisi wa Ruiru Geoffrey Githinji amesema walikamatwa kwa kukiuka masharti ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Githinji amewataka wazazi wawe makini kuhusu wana wao, hasa wakati huu shule zimefungwa, ambapo asilimia kubwa ya wanafunzi wako nyumbani tangu mkurupuko wa virusi vya korona kubisha hodi humu nchini. Katika siku za hivi karibuni, polisi wamekuwa wakiwakamata vijana wanaopatikana kwenye sherehe, wengi wakiwa wanafunzi wa shule za msingi na upili.
Ndona mbica ĩyo.
Hii watoto wanafanya ni ile mambo wanaona wazazi wakifanya manyumbani, na ndio tunapea wazazi tahadhari sana sana wale wako maeneo ambayo ni kama gated estates. Wale wako kwa ploti hawana madhara sana, sababu wakifanya jambo laonekana, lakini wale wako kwa high end estates, mahali geti inafungwa wakati wazazi wanaenda kazini, ni mambo mingi mingi sana inaweza fanyika. Ukiona watoto wanatoka all the way from Nairobi, Juja, which is another sub county, na wanakuja upande huu wa Kahawa Sukari, then ni mambo mengi mengi sana inaweza fanyika bila wazazi kujua.